Habari na karibu kwenye channel yangu. Leo nitakuwa nikifundisha au nikielezea kuhusu vitu vikuu vitano ambavyo kwa wewe unahitaji kupata watoto mapacha inatakiwa ufanye au uzingatie ili uweze kupata watoto mapacha. Karibu sana, uungane nami. Kama ni mara ya kwanza kukutana na channel hii, tafadhali naomba usubscribe na ulike video hii. Asante. Nitakwenda kuelezea. Kwanza kabisa, kwa sasa hivi watu wengi wamekuwa wakitamani kupata watoto mapacha na wamekuwa wakitafuta na kujiuliza ni jinsi gani wanaweza wakafanya ili waweze kupata watoto hao mapacha. Lakini leo nimekuletea somo ambalo ukilisikiliza vizuri unaweza ukaelewa namna ya kupata mapacha, kwa nini hupati mapacha, kwa nini yule anapata mapacha. Mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini yule mtu anapata mapacha lakini mimi sipati watoto mapacha. Kwanza kabisa nitakwenda kutoa sababu namba moja. Ya kwanza kabisa, kama unatoka kwenye familia au mwenza wako anatoka kwenye familia ambayo ina historia ya kupata watoto mapacha, kwa hiyo nyie hapo mtakavyokuwa mmeoana mna probability kubwa sana ya kupata watoto hao mapacha tofauti na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hicho ndo kigezo namba moja ambacho mtu anaweza akasema mimi naweza, au akawa na uhakika kwamba naweza nikawa na probability ya kupata watoto mapacha as long as partner wangu katika familia yake kuna historia ya kupata watoto mapacha, au mimi mwenyewe kwenye familia yangu kuna historia ya kupata watoto mapacha. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini sababu namba mbili, kuna studies zinaonyesha kwamba au uchunguzi umefanyika na kuonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanatumia bidhaa za maziwa au bidhaa zilizotengenezwa na maziwa wana probability kubwa ya kupata watoto mapacha. Nikisema bidhaa za maziwa inamaanisha kuna yogurt hizi, kuna cheese, lakini pia hata yule ambaye anakunywa maziwa mgando na anaipendelea kunywa maziwa fresh kwa wingi, hao wanakuwa wanapata probability kubwa sana ya kupata watoto mapacha. Sababu nyingine ni kwa wale ambao wanatumia vidonge vya kupevusha mayai au fertility drugs. Kwa hao wanaotumia vidonge hivyo wana asilimia kubwa sana na wengi inaonekana kwa sasa hivi wengi sana ambao wanakuwa wanahitaji watoto mapacha wanatumia dawa hizo ili kuweza kupata ujauzito wa mapacha. Kwa asilimia ya watu wanaotumia dawa hizo au kwa wewe ambaye unatumia dawa za kupevusha mayai au fertility drugs zile ambazo ni maarufu sana sasa hivi, Clomiphene, wengi wanakuwa na probability ya kupata watoto mapacha kwa sababu dawa ile inaenda kupevusha na kukomaza mayai yaweze kufertiliziwa. Kwa unavotumia dawa ile unakuwa na probability ya kupata watoto mapacha. Na njia nyingine hii sana inatumika kwa wenzetu wazungu ni upandikizaji wa mayai ambayo tayari yamepevushwa kwenye placenta. Hii inaitwa IVF. Kwa hiyo sana inafanywa nje au kwa wale ambao wana pesa nyingi, kwa sababu ni procedure ambayo inahitaji kiwango kikubwa sana cha pesa. Kwa wale wanaojiweza na wanatamani kupata tu mapacha ndio wanaweza wakatumia njia hiyo. Na utafiti mwingine unaonyesha kwamba wanaojifungua au kushika ujauzito umri ukiwa umeenda kuanzia miaka 35 wana probability kubwa sana na wao ya kupata mapacha. Hizo ni studies, kwa inakuwa ni probability unaweza ukapata mapacha au usiwapate. Na kitu kingine, studies au uchunguzi umeonyesha kwamba asilimia kubwa ya wamama ambao wanashika ujauzito wakiwa wananyonyesha, yaani yule mama ambaye bado yupo ananyonyesha, tuseme mtoto hajafikisha hata mwaka mmoja ila akashika ujauzito, wana probability pia wale ya kushika ujauzito kwa asilimia nyingi zaidi tofauti na mama mwingine. Na vitu vingine vidogo vidogo ni kwa wale ambao inaonekana wamezaa mara nyingi sana, wana probability pia ya kupata ujauzito wa mapacha hao watu. Na pia inaonyesha kwamba hii sio last mila, kuna chunguzi zimeonyesha wenye uzito mkubwa pia wana probability hiyo ya kupata watoto mapacha. Lakini kikubwa kabisa cha kuzingatia na cha kuwa na uhakika nacho ni kwa hao wanaotumia bidhaa za maziwa kwa asilimia kubwa, wenye familia ambayo ina historia ya kujirudia kupata mapacha, hao wako kwenye probability kubwa, lakini pia na wengine ambao ni uhakika at least kwa sababu hizo zote ni hawa pia wanaotumia dawa za kupevusha mayai ili waweze kushika ujauzito. Wengi wanakuwa wanatumia dawa hizo ili kuweza kupata kushika uzito, sorry, lakini matokeo yake kwa studies zilizofanyika wanajikuta miongoni mwao wengi wanakuwa wanapata watoto mapacha. Asanteni sana, naamini umejifunza na umepata moja au mambo mawili. Kwa wale wanaotafuta ujauzito, especially wanaotaka mapacha, ni mambo hayo ndiyo pekee yanaweza akakupelekea wewe kupata huo ujauzito wa mapacha. Kama familia yenu ina historia ya mapacha, au kama ni mtumiaji mzuri sana wa hizo daily products, kwa unaweza kushika ujauzito wa watoto mapacha. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini kama hujawahi kusubscribe, tafadhali naomba usubscribe, ulike video hii na unaweza ukashare pia kwenye groups mbalimbali za marafiki zako nao wakapata kujifunza. Thank you. Usisahau kuangalia video nyingi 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 ambazo zipo chini. Kuna video kuhusu upimaji wa ujauzito ukiwa nyumbani, kuna video kuhusu umuhimu wa kufanya ultrasound, kuna video kuhusu ni lini unatakiwa kuhisi au kusikia mtoto akicheza tumboni, kuna video kuhusu PID, kuna video pia nimeelezea kuhusu matumizi ya pads, utumie kwa muda, pad inatakiwa ukae nayo kwa muda gani, hiyo itakusaidia sana. Lakini pia kuna video, pia kuna video kuhusu matumizi ya vidonge vya P2 na madhara yake na vingi tu. Tafadhali naomba uangalie ujifunze. Asante na kwaheri.